Na hapa tuko na mkurugenzi mwenyewe, mwenye miguu yake, mwenye mikono yake, mwenye kauli zake, naye ataweza kutuambia sasa siri ya mafanikio mpaka PBZ inafika hapa ni yapi? Mheshimiwa, Watanzania wangependa wafahamu jina lako, mwisho wa siku waambie ni siri zipi ama ni njia zipi mlizopitia mpaka hivi sasa PBZ kuweza kufahamika kimataifa kina kitaifa na kuwa wa kwanza kupata tuzo kwa upande huu.
Asante sana, nashukuru sana kwanza kwa fursa hii. Mimi naitwa Dr. Mohsin Salim Masud, ndio mkurugenzi mwendeshaji wa PBZ, People's Bank of Zanzibar. Swali niloulizwa, siri ya mafanikio haya. Siri ya mafanikio haya ni juhudi kubwa kabisa kwanza zinazofanywa na watendaji wetu.
Siri ya mafanikio ni juhudi kubwa. Sasa tumeona kuna mabenki mengi ambayo yapo na yana majina makubwa. Sasa umesema siri na mafanikio ni hiyo. Sasa nataka tufahamu sasa utendaji wenu na mmejipangaje sasa kwa miaka ijayo.
Utendaji wetu na kwa miaka ijayo tunajizatiti zaidi. Kusema ukweli, hii tunzo imekuja, hata mimi pale nilipokwenda kuipokea ni surprise. Lakini baada ya kuipokea nimeona inatustahiki kwa juhudi kubwa tulizozifanya kuboresha huduma zetu kwa hali ya juu katika viwanja hivi vya Sabasaba.
Sasa mmejipanga vipi? Tumefahamu kwa Watanzania wengi ni watu wenye hali ya chini, asilimia kadhaa ya Watanzania. Au watu wa chini mmejipanga vipi kuwakomboa kimaisha kupitia benki hii ya PBZ?
Nadhani nilijibu hili, kwetu sio kujipanga, kwetu tuko tayari. Hata bidhaa zetu zote tunazozifanya sasa hivi zinawalenga zaidi na zaidi wa Tanzania ambao wa hali ya chini. PBZ ndio benki yenye kutoa huduma zake kwa urahisi sana Tanzania, na tunao uwezeshaji na mikopo ya aina mbalimbali kuanzia wajasiriamali wadogo, wafanyakazi wa kawaida kabisa, na wengine wanaweza hata kutoa ushuhuda. Wengi katika wafanyakazi wa kawaida wa taasisi za serikali hasa na wengine za binafsi, benki hii imewawezesha sana kwanza kuwa na nyumba zao na vipando vyao na maendeleo yao yote na kusomesha vijana wao. Kwa hiyo hizo bidhaa zote zipo tayari, ila tunaendelea kuziboresha zaidi na zaidi tunapokwenda.
Sasa mna lipi la sasa la kumwahidi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Zanzibar Hussein Mwinyi, nyinyi kama PBZ mna lipi la kuahidi viongozi kama hao? Kama alivyoweza kutembelea, tumeweza kumsikiliza, umemwambia. Sasa ahadi yako kama mkurugenzi mtendaji.
Ahadi yetu kubwa kwa viongozi wakuu wetu wawili, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kuwa tuko bega kwa bega na wao kudumisha maendeleo yetu. Na mimi niseme kitu kimoja, mafanikio yote haya tunayoyaona leo, wakati Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi alipopitia banda letu, nilimueleza mafanikio yetu tuliyopata kati ya mwaka 2020 na sasa hivi. Faida imeongezeka kwa asilimia 243, rasilimali zimeongezeka. Lakini niseme kitu kimoja, mafanikio yote haya ya kibiashara hayawezi kupatikana kwenye nchi yoyote na eneo lolote bila ya kuwa na sera nzuri za serikali zilizopo. Na sera nzuri za serikali zilizopo ni kuwa zina mchango mkubwa kutoka kwa viongozi wakuu. Ndio maana tunaona mafanikio yote haya, na sisi tuko bega kwa bega na wao. Na kwa Zanzibar iko sera maalum ya uchumi wa bluu, na hata huku Tanzania bara ipo. Kwa Zanzibar hata kwenye mambo ya kijamii kama nilivyoeleza, ligi kuu tumeisupport, na hata Tanzania bara Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alivyoleta ile michango ya kuwasaidia vijana wengi wa Kitanzania katika kilimo, Benki ya Watu wa Zanzibar ilikuwa ni mchangiaji mkubwa katika lile. Katika Royal Tour sisi Benki ya Watu wa Zanzibar tulichangia takriban milioni 150 katika umoja ule wa mabenki. Kwa hiyo yote haya yanaonyesha kuunga mkono juhudi za viongozi wetu.
Mimi niseme asante sana, una mengi na tuna mengi na tuna imani tutaweza kuyapata. Mimi niseme tunashukuru sana kwa ushiriki wa maonyesho haya Sabasaba. Inshallah Mungu awatie nguvu. Sasa neno la mwisho sasa kwa watendaji wako ni lipi sasa? Maana ndio nguvu kazi yako.
Nadhani kwa watendaji wote ndio nilianza nalo nilivyoulizwa mafanikio yote haya yanatokana na nini, nikasema mafanikio yote haya yanatokana na watendaji wetu. Sisi viongozi wa juu huwezi kufanya chochote bila watendaji. Ili banda lenye mpaka limekuwa hivi, mimi nimelitembelea tayari lishafanyika. Kwa hiyo nitoe shukurani zangu za dhati Kwanza kabisa kama nilivyoanza ni kwa watendaji wetu wote, natoa shukrani zangu za dhati, na vile vile kwa management yote ambayo tunasaidizana mimi na wao, na bodi yetu yote ya wakurugenzi ya PBZ wote nawapa shukrani za dhati. Na niwaambie watendaji wetu wote, baada ya tunzo hii wategemee mema na mazuri kutoka kwetu. Tunawatayarishia hilo.
Naitwa Aisha Mohamed, ni Senior Customer Service Officer tawi la Tandika, lakini leo nilikuwa miongoni mwa wafanyakazi katika tawi hili la Sabasaba ndani ya viwanja vya Sabasaba. Kwa kweli unavyotuona tuna furaha kubwa sana, we are very excited kwa ushindi ambao tumeupata, ushindi nambari 1 kwenye sekta ya kifedha. Kwa hiyo tumeongoza katika kategori hiyo na tunashukuru kwa wote ambao wametupigia kura, na tunajua waliotupigia kura wengi wao ni watu ambao wametembelea katika banda letu, na hii inatupa moyo na faraja kuona jinsi gani wanazipokea na kufurahia huduma ambayo tumewapa ndani ya maonyesho haya ya Sabasaba.
Labda siri, okay.
Kwa sababu kikubwa kabisa sisi tulikuwa ni wadau wa kutoa huduma za moja kwa moja. We were the solution giver kwa customers wetu. Mteja alikuwa akiondoka ndani ya banda letu, basi anaondoka yuko happy, amekuwa satisfied na huduma zote zilikuwa zinapatikana hapa hapa. Ikianzia kufungua account, ilikuwa tunafungua account ndani ya dakika 3, lakini tulikuwa tuna huduma kabambe ambayo tumeintroduce ndani ya maonyesho haya ya Sabasaba, na tulikuwa tunasema kidole chako ndio benki yako. Tulikuwa tunawasajili wateja wetu na huduma ya fingerprint ambao walikuwa wanaona matokeo kwamba akaenda kwenye ATM ambayo ina fingerprint access au kwa wakala, bila kuwa na kadi, bila kuwa na chochote, yeye anaweza kuaccess pesa zake. Kiukweli kabisa tunafarijika na tunasema kwamba huu ni mwanzo. Inshallah tunapoendelea tutaendelea kuwa na ushindi, kwa sababu tunaboresha mifumo yetu ya kibenki zaidi, na karibuni tutakuwa na switch yetu kama PBZ Bank. Kwa hiyo mimi niwakaribishe PBZ Bank, PBZ Bank, benki ya watu, chaguo la watu.
La mwisho kabla haujamaliza sasa, mna mpango gani PBZ kama PBZ? Tumeona mshaanza kukava kwa Tanzania. Mna mpango gani kabambe kuhusu Afrika Mashariki kiujumla? Mtu akiwa Kenya, akiwa wapi aweze kutumia PBZ bila wasiwasi?
Mimi nikwambie kwa taarifa tu, PBZ Bank tumejipanga, tena tumejipanga vizuri. Hivi hapa tulipo sio Afrika Mashariki tu, lakini tupo tayari kuwahudumia wateja wetu wote wa diaspora nje ya mipaka ya Afrika, sikwambia Afrika Mashariki. Kwa hiyo tuko vizuri. Tuko vizuri na karibuni tutaanza na matawi yetu ambayo yapo katika nchi za karibu. Kwa hiyo wakae mkao wa kula wateja wetu, tunakuja na mambo mazuri.
Utamu na ladha zimetawala katika banda hili la PBZ, na hapa tunakwenda kumsikiliza mkurugenzi kwa maneno yake yenye ladha, yenye utamu kutoka hapa PBZ.